Ladies and gentlemen, boys and girls, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? As usual, jukumu lako wewe ni moja tu la kuweza kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kuwashtua washikaji zako kibao ambao wanapenda kupata habari mbalimbali hasa za burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania, waje kuenjoy nazo hapa, kwa sababu ni sehemu pekee ambayo unaweza kuzipata kwa uhakika na kwa uharaka zaidi. Subscribe, like, comment, lakini pia tufollow kupitia IG, tunatumia Mwendokasi TV. Mimi naitwa Falcon Life underscore pale Instagram. Itakuwa ni mzuka zaidi pia kama utaweza kunifuata huko tukapiga story nyingi kibao kuhusiana na vitu mbalimbali. Sasa story ambayo inafanya vizuri na kutrendi ama pengine hujaishtukia bila kusanua ni kuhusiana na comments ya Zuchu kwenye moja kati ya posti za Diamond Platnumz. Tunajua Zuchu na Diamond ndio watu ambao wanahusishwa kwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, japo wenyewe hawakuwahi kuconfirm kwamba wana mahusiano, lakini kwa jinsi ambavyo inaonekana mienendo yao ni watu ambao wana kisoko kwenye mahusiano. Utakumbuka kwenye moja kati ya shughuli ya Zuchu ku double release kwa ngoma zake siku ya nafikiri ni mwezi mmoja hivi au wiki mbili tatu nyuma, wakati ana release ngoma zake mbili kwenye party ambayo alifanya nyumbani kwake, Diamond alihudhuria na kitu ambacho kilikuwa kikiendelea pale ilikuwa ni noma. Zuchu alikuwa akicheza na Diamond alikuwa akicheza naye, ilikuwa ni noma sana. Lakini pia kuna ngoma ambayo ilifanya pamoja, alikuwa akiimba kimahaba kinoma. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinanogesha tu zile dalili za wao kuonekana wako pamoja kimapenzi. Lakini pia mara kwa mara wamekuwa wakionekana pamoja sehemu mbalimbali. Diamond pia share kucomment sehemu kwamba yeye ni Zu's husband. Kwa hiyo tunajua Zu ni Zuchu, ni Zuhura. Kwa hiyo kuna dalili nyingi za wao kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini kuna kingine ambacho kimetokea kimekuja kugongelea msumari juu ya hizo topic za wao kuwa kwenye mapenzi, japo hawajawahi kuconfirm. Habari yenyewe ni kwamba Mondi tayari tunajua yupo zake barani Ulaya, amekuwa akizunguka nchi mbalimbali, amekuwa akienda kufanya show na amekuwa akifanya show kwenye sehemu mbalimbali. Sasa kwenye moja kati ya show ambayo alifanya juzi, wakati amepost ile video kwa ajili ya kuonyesha jinsi ambavyo show ilikwenda, kunaonekana mashabiki wakiwa na vibe, mashabiki mbalimbali, lakini kuna moja kati ya mashabiki ambaye ni mwanadada alionekana kuja stejini na kumrukia kwa shangwe na furaha Diamond Platnumz, kumkumbatia na kufurahi ile moment ya kuweza kukutana na star huyo. Lakini moja kati ya comment ya Zuchu ndio ambayo imewasanua watu. Zuchu alicomment kwenye ile posti kwa kuandika ndo akurukie hivyo akikuua je, akaweka emoji za kama kununa fulani hivi. Sasa hii imekuja kunogesha kwamba hawa wawili huenda ni kweli wako kwenye mapenzi mazito, na Zuchu kama anasikia wivu hivi kumwona Diamond anarukiwa rukiwa na kina dada wengine ambao ni mashabiki tu wa Diamond Platnumz anapokuwa kwenye show mbalimbali huko ambako wanakwenda. Lakini Zuchu alishia tu kucomment na watu wengi walionekana ku reply comment ya Zuchu kwamba anamuonea wivu Diamond Platnumz. Sasa tuje kuzungumza kitu cha muhimu zaidi. Wewe unahisi kama ni kweli wako kwenye mahusiano japo hawaja confirm, lakini Zuchu kuanza kumuonea wivu Diamond Platnumz unahisi ni kitu ambacho kitafanya career yake ya kimuziki iendelee kuonekana pale Wasafi? Yani kwa maana unajua swala la kimapenzi, kama Zuchu tayari anamuonea wivu Diamond, huenda hata spidi yake ya ufanyaji kazi pale Wasafi labda ikapungua, kwa sababu tunajua Diamond ni mtu wa vitu vingi, au sio bana? Ni mtu ambaye hawezi kutulia, yani tu na mama mmoja hivyo akatulia wakachini, mtu ambaye anarukaruka sana. Kwa hiyo labda ikapunguza spidi Zuchu, kama mapenzi yatamtawala, labda spidi yake ya production ya ngoma au ufanyaji wake wa kazi pale Wasafi ukapungua. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu wanavyofikiria kwa namna yao, lakini kuna wengine tu wanaona ni bado ni muendelezo tu wa kiki ya wao Diamond na Zuchu kuwa pamoja, hali ya kuwa hawapo pamoja. Kuna watu ambao hawaamini hili swala kama pengine Diamond na Zuchu ni watu ambao wako pamoja, lakini labda tu wanaamini wao wanatengeneza kitu ili waendelee kuwepo midomoni mwa watu kwa namna fulani, wakiwa nje ya mziki wao, kwa maana mziki wao uwe ni mziki wao, lakini pia kuwe na swala lingine la mapenzi ambalo linaongeza zaidi nguvu ya wao kuzungumzwa. Lakini pia wengine wakisema huenda hii couple inashindana na couple ya Harmonize na Kajala, au sio? Kwamba Harmonize na Kajala kama wanaamsha sana, kwa hiyo inabidi pia hii couple iamshe ili ipunguze yale makali ambayo yanaendelea kati ya Harmonize na Kajala, ambao pia kwa sasa hivi wapo zao Qatar kule Doha ambako wamekwenda kwa ajili ya show ya Harmonize ambayo anayo kule. Lakini sasa hili swala la wivu, turudi hapa ndiko ambako kuna changamoto, au sio bana? Tutakumbuka kwenye hizi show ambazo Diamond Platnumz alikuwa akifanya, hasa ni kurudisha kwenye show ambayo alifanya kule Ureno, na usio moja kati ya show kali sana ambayo alifanya Diamond Platnumz, alionekana akiwa na watu mbalimbali, wasanii mbalimbali kina Wizkid, watu kama kina wasanii mbalimbali, alikuwepo na jamaa wale wa NSG ambao pia walionekana wakiwa studio wanafanya ngoma, ni wasanii kutoka Ghana lakini wanaishi zao Uingereza. Lakini pia alikuwa na mtu mzima Focalistic, au sio bana? Lakini kingine alikuwa na wadada wengi sana ambao alikuwa akionekana nao kwenye picha, alikuwa kama na gang fulani ya wadada anatembea nayo. Sasa kuna moja kati ya picha ambayo Romy alicomment kwenye picha Diamond na kuandika mdogo Wangu akiwa na mwanamke wake huko Ureno, ama alikutana na mchumba wake huko Ureno. Sasa hili swala lilizua kidogo taharuki kwamba labda ni msichana wa Diamond Platnumz ambaye anadate naye kwenye mahusiano for real, lakini Zuchu ni kama tu anazuga. Lakini kama ni kweli Zuchu anadate naye na Diamond anaonekana kuwa na wadada wengi wakiambatana huku na kule, huku ambako anakwenda kufanya shows, Zuchu inamgusa kwa namna gani? Inamuathiri kwa namna gani? Inamchukiza kwa namna gani? Inamkera kwa namna gani? Ni swala ambalo sisi hatulifahamu, tunaona tu hizi reaction kwenye mitandao ya kijamii, lakini watu wengi wamekuwa wakitamani kuona ili penzi likitambulishwa rasmi kuwa hawa tu ni wapenzi. Hata mimi natamani kuisikia kutoka kwao, kwa sababu binafsi siamini kama kweli hawa ni wapenzi. For now mimi naona kama ni michezo tu, lakini kuna watu ambao mnaamini haya ni mapenzi, mna sababu zenu pia, hatuwezi kuzikataa na zinaonekana kutokana na jinsi ambavyo wao wanafanya maisha yao kuwa. Lakini Diamond pia, kingine ambacho watu wana mashaka ni baadhi ya picha. Kwa mfano kuna picha ambazo aliposti juzi akiwa amevaa viatu fulani ambavyo kwa mujibu wake alikuwa akimshukuru Zuchu, kwa maana ya Zuchu alimnunulia hivyo viatu. Lakini nikirudisha nyuma pia, wakati Diamond Platnumz anaenda kurecord ama anaenda kushoot video yake ambayo alifanya nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, au sio bana, video yake ile huo mnazi unakatika, moja kati ya video ambayo watu wengi waliponda wimbo kuonekana kutokuwa mzuri, lakini wakiisifia video kuonekana kuwa nzuri. Video inaitwa Unachezaje, au sio? So Diamond akati ameenda kushoot ile video alirekodi moja kati ya clip na kuweka kwenye Instagram akionyesha viatu aina ya Bottega ambavyo alikuwa anataka kuvitumia na alivivaa kwenye hiyo video ambavyo vinauzwa tunajua ni dola elfu kadhaa hivi za Kimarekani. So Diamond alisema kile kiatu amenunuliwa na mpenzi wake, amemletea kama zawadi. Kwa hiyo huenda kana Zuchu tabia yake kubwa ni kumnunulia viatu Diamond kama zawadi, pengine kama wako pamoja. Lakini so far so good. Tuachie comment yako, tuambie unahisi Zuchu ni kweli ana wivu na Diamond au anatuzingua. Tuacha comment yako hapo, subscribe, like, comment. Washtue pia na washikaji zako kibao waje kuenjoy na mastori kibao kutoka Mwendokasi TV. Mimi naitwa Falcon. Pia unaweza kunifollow kupitia Instagram @falconlife_, lakini itakuwa ni jambo la msingi zaidi pia kama utatufollow kupitia Instagram yetu ya TV kwa maana ya Mwendokasi TV, alafu pia ukawa na comment, ukawa ni mtu ambaye unapita mara kwa mara kwa ajili ya kuona content nyingi na ambazo zinapostiwa pale, lakini pia ukawa ni mtu ambaye unaweza kutoa ushauri pia, sio mbaya kama utakuwa unatoa ushauri na maoni yako, ukatucheck pia DM, ukatupanga ni kitu gani ambacho unahisi tunabidi tukifanya au kitu gani tunakifanya kinakukosha, itakuwa ni mzuka kinoma. Mimi naitwa Falcon on Instagram falconlife_. For now ladies and gentlemen, mimi naomba ni sign out.
Usije niacha kwa fitina. Oh